Update kutoka hapa Save Talent Media. Jina langu naitwa Vestina Mlandali. Karibu tusogeze gurudumu pamoja. E bwana, hivi karibuni tumepokea taarifa za ndani kabisa kuhusiana na app ya WhatsApp. Wengi wenu tunaifahamu WhatsApp. Sasa hivi karibuni imeweza kuteua vipengele vipya katika sakata zima la WhatsApp status. Na kipengele cha kwanza kinaitwa kiteuzi cha hadhira ya kibinafsi. Kwa Kiingereza ni Private Audience Selector. Kipengele hiki kinasaidia kuhakiki mipangilio ya faragha kwa kila status inayowekwa, kuwezesha kuchagua nani ambaye unataka awe na uwezo wa kuona status zako. Kipengele cha pili ni status za sauti, yani voice status. WhatsApp inaongeza uwezo wa kurekodi na kuweka ujumbe wa sauti katika WhatsApp status. Limit yake inatakiwa iwe na urefu wa sekunde 30 pekee tu. Kipengele cha tatu ni majibu ya status. Hii kwa Kiingereza ni status reaction. Reaction mbalimbali zimeongezwa ili kutoa njia ya haraka na urahisi kwa mtumiaji wa status. Njia ya nne, kipengele ambacho kimegunduliwa ni mduara unaoashiria uwepo wa status, yani status profile links for new updates. Mduara huu tayari upo katika kuzunguka picha ya wasifu ya mtu ambaye umewasiliana naye kwenye chat. Hutokea mtu akiweka status. Kipengele hiki ni sawa na muonekano wa Instagram stories. Kipengele cha mwisho ni kuonyeshwa links kwenye status, link preview on status. Mtumiaji anapoweka linki kwenye status kutawezesha kuonyesha maudhui ya linki hiyo, itaonekana picha ya page na muonekano wake. Tayari baadhi ya mabadiliko mengi yameanza kwa watumiaji wengi. Kipengele kipya ambacho hivi karibuni kitaongezeka ni kuweka sauti katika sehemu ya